Ni mafunzo ya utayarishaji wa kahawa yaliyowakutanisha wafanyabiashara wa kinywaji cha kahawa kisiwani Unguja, lengo likiwa kuwajengea uwezo wa kutengeneza aina mbalimbali za kahawa ili kutanua wigo wa soko na kukuza biashara hiyo ndani na nje ya nchi.
Kuna umuhimu wa kujifunza kutengeneza aina mbalimbali ya kahawa ili kuweza kukidhi mahitaji ya wanywaji, kutanua fursa za ajira hapa nchini na nje. Ninaposema kutanua fursa, nafikiri mnafahamu kwamba mnapopata mafunzo ya kutengeneza kahawa zaidi ya moja na mtu atakapojiongeza, kwa hiyo hiyo fursa itakuwa imeongezeka.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara Zanzibar, Hadija Hamis Rajab, ndiye aliyefungua mafunzo haya, ambaye amesema licha ya kuwa kinywaji cha kahawa kinatumika sana katika visiwa hivi, lakini bado wafanyabiashara hawajachangamkia fursa hiyo.
Pamoja na jitihada zinazofanyika katika kutangaza unywaji wa kahawa, bado Watanzania wengi hawajafahamu kwa usahihi faida za kunywa kahawa na soko rasmi la zao hili la kahawa. Hivyo, natoa wito kwa Bodi ya Kahawa kwa kushirikiana na TanTrade pamoja na Wizara ya Biashara na Viwanda kuandaa mfumo rasmi wa upatikanaji wa bidhaa hii na kuvirasimisha vituo vya wauzaji wa kahawa hapa Zanzibar.
Asia Mohamed Saleh ni mmoja wa washiriki, amesema mafunzo hayo yataongeza tija kwa wafanyabiashara, lakini pia akaeleza umuhimu wa kunywa kahawa asilia.
Kahawa inapochumwa tu pale kabla ya kukaangwa inakuwa ina virutubisho visivyopungua 800 kwenye mwili wa binadamu. Baada ya kukaangwa, kahawa inakuwa ina virutubisho zaidi ya 1200 katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo hii ni vipengele vichache tu vya kiafya.
Pamoja na hayo, nikaamua kwenda mbali zaidi. Hapa visiwani Zanzibar, kahawa ni kinywaji pendwa. Siri gani ipo katika kinywaji hiki?
Wanywaji wa kahawa wamekuwa wingi, wameongezeka, labda sijui kwa sababu labda hawana starehe nyingine, labda kukaa pamoja.
Hizi ndo asili zetu za Kizanzibari. Kahawa tunaipenda watu wengi tu.
Kama hapati hapa atapata pengine.
Mimi hivi sasa kama sijaipata kahawa sioni raha.
Takwimu kutoka shirika la kimataifa la kahawa ICO linaeleza kuwa vikombe bilioni 3 hunywewa kila siku duniani. Pamoja na virutubisho vyote vinavyopatikana katika kahawa, lakini pia tunaambiwa gahawa inaondoa msongo wa mawazo. Kutoka Zanzibar, Swaumu Mavura,